Utafiti huu ni wa muhimu sana kwa sababu ni utafiti ambao unakwenda kutoa majibu mengi na makubwa sana katika jamii yetu. Utafiti huu umejikita sana kwenye kuangalia kesho ya wajasiriamali, kesho ya wale ambao wanafanya kazi za kipato cha chini sana. Imeangalia bima yao ya afya, lakini pia imeangalia pensheni, malipo yao ya uzeeni. Hakuna mtu au kitu chochote kinafanya kazi hakizeeki, na unapokuja kuzeeka unaishiwa nguvu, unahitaji kitu cha kukusaidia. Kwa hiyo hii pensheni itakuwa ni msaada wao wanapokuwa wamezeeka, lakini bima ya afya, jamani, kuugua, kila mtu anaugua, familia zinaugua. Kwa hiyo hii bima ya afya itakwenda kutoa majibu kwa wao wenyewe wajasiriamali, lakini pia kwa familia zao. Kwa hiyo utafiti huu kwa mtazamo wangu nilikuwa naona usiwe ni utafiti wa Mzumbe, yani uwe ni utafiti wa taifa zima, na tupigie debe kila mtu pale alipo ajaribu kupigia debe kuhamasisha watu wajasiriamali, boda boda, daladala, hao wajenzi wajiunge na bima za afya, wajiunge na pensheni kwa ajili ya kuboresha hali za maisha yao. Na itakuwa ni public kwa watu wote. Kwa hiyo zile taasisi ambazo ni wadau wataangalia fursa kwenye hii tafiti, kwa sababu kuna baadhi ya vitu, mfano kama hizi taasisi za kifedha ziko sensitive sana na kufanya jambo lolote ile, lakini kama kuna tafiti kama huu upo tayari, mfano kama hao wenzetu CRDB tayari wameona na wameingia. Kwa hiyo nina hakika kwamba taasisi zingine za kifedha, benki zote na taasisi zingine zote za kifedha zitakapoona hii tafiti wataona fursa na wataingia. Na ninatoa wito waitafute hii tafiti, waifanyie kazi, kwa maana ya kwamba kwenye hii tafiti ziko fursa za wao kuweza kutengeneza product za bidhaa zao kwenye makampuni yao ya kifedha. Lakini si ya kifedha tu, hata haya makampuni ya bima pia ziko fursa kwenye hii tafiti. Wakiipitia hii tafiti, ziko fursa za kutoa product ambazo zitakuja kutoa majibu ya hii tafiti, lakini kwa wao biashara.
Hifadhi ya jamii ni muhimu sana kwa kila Mtanzania, na kwenye katiba yetu imeonyesha kuwa kila Mtanzania ni lazima awe na nini, na hifadhi ya jamii. Na katika malengo ya ulimwengu na yenyewe yanazungumzia kuhusu kila mtu kuwa na hifadhi ya jamii. Sasa kwa hiyo ndiyo maana hicho kilichotufanya tuingie katika hiyo sekta, tuangalie wale ambao labda wanaweza hawako katika sekta rasmi, ambao hawana waajiri rasmi, jinsi gani wanaweza wakapata hifadhi ya jamii. Basi kwa hiyo katika ule utafiti wetu tumewatukia hawa watu, tumekwenda mpaka tumeenda Dar es Salaam, tumekwenda Dodoma, na sasa hivi tumepata majibu ya utafiti. Majibu ya utafiti huu tuliyapata mwaka jana, na tumeandika kitabu ambacho kiko kwenye tovuti, tumeandika machapisho mengi, lakini kwa juu ya hayo tumeona ni lazima tuende kurudisha kwa hao watu tuliotoa yale majibu, maswali, ili tuweze kuwaletea sasa suluhisho la hivi vitu. Kwa hiyo tumekwenda tumeshirikiana na watoa huduma za hifadhi ya jamii ili kuangalia, je, hizi changamoto zao hizi walizonazo wanaweza wakazitatua namna gani. Kwa hiyo tumezungumza nao kiwaliza. Sasa hivi hapa nyie ni mashahidi, mmeona hapa watu wa mabenki wamekuja wametoa ushuhuda, mmeona na polisi wamekuja tuambia jinsi mafunzo wanayoyatoa, na sasa hivi tukiangalia takwimu za ajali zimepungua kwa sababu ya mafunzo ya kila mara kwa mara. Lakini tumeona kwamba wa vijana wengine kwa mfano wa bodaboda wameweza sasa kujitambua, wameanza sasa kwenda kununua, kutafuta mikopo, wanakopesheka sasa. Watu wameanza kujisajili kwenye vikundi, vikundi vyao hivi ni vya muhimu sana.
Kwa tukio la leo hapa ambalo linaendeshwa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, vile tukio ambalo limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Mzumbe, kwetu sisi lina matumaini makubwa sana, kwani kabla ya tukio hili huko nyuma Mzumbe University iliitisha mkutano kwa maana ya kutoa semina kwa viongozi wa bodaboda. Tulipata mengi na tukaona tuwafikishie wenzetu yale ambayo tumeyapata kuhusu sekta yetu isiyokuwa rasmi.
Baada ya kupeleka maelezo kwa wenzetu, basi tukaona pia turudishe mrejesho katika chuo kikuu cha Mzumbe University. Nao tukawaambia ya kwamba sisi tumetosheka kwa yale ambayo umetueleza kuhusu masuala ya informal sectors, sekta ambazo sio binafsi, ikiwemo sisi waendesha pikipiki. Lakini vijana wetu wanataka kupata uelewa mpana zaidi. Hivyo tukakiomba chuo kiweze kuitisha mkutano wa wajasiriamali wote ili waweze kutoa maelezo pamoja, kwa sababu tatizo la bodaboda ndio tatizo la mama ntilie, ndio tatizo la machinga. Na sana sana tunazungumzia mifuko ya hifadhi ya jamii. Kiukweli kabisa bodaboda hawafahamu nini maana ya hifadhi ya jamii, nini maana ya kujiwekea kinga ya maisha yao na vyombo vyao. Lakini kupitia Mzumbe University, kwa kazi kubwa walioifanya, sasa hivi mabodaboda wote tunauelewa mpana sana juu ya kujiwekea hifadhi ya maisha yetu, kuweka kusevu tunachopata kwa ajili ya kesho yetu. Hivyo tunashukuru sana Mzumbe University. Mpaka sasa tunashukuru bodaboda wote wameitikia wito na wako tayari kuanza sasa kuhifadhi, kutunza fedha zao, lakini kujiwekea bima ya maisha yao. Na kazi hii yote imefanywa na Mzumbe University. Kwa hiyo tunaomba pia tasnia nyingine kama zipo ziangalie kwa jicho la tatu tasnia hii ya bodaboda. Hawa watu wako chini sana kiuelewa, lakini kupitia nyinyi sasa hivi tunaanza kupata mwanga fulani. Kwa mfano katika hizi sekta, masuala ya bima, masuala ya mikopo, masuala ya hifadhi za jamii. Kusema ukweli kabisa, uelewa wetu ulikuwa mdogo sana katika sekta hizi tulio wengi. Lakini kupitia Chuo Kikuu cha Mzumbe, hasa kupitia mama yetu Dr. Kenyondo, tunashukuru sana, imetuwezesha sisi kujitambua zaidi, ili sasa na sisi tuonekane bodaboda ni kazi kama kazi nyingine.